Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Askari aliyemuokoa Agostino Cherehani kwenye ajali ya MV Nyerere iliyotokea Septemba 20 mwaka 2018 kisiwani Ukara, wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, Kopro Mohamed Mohamed ametunukiwa cheti kwenye maadhimisho ya Siku ya Bahari iliyoandaliwa na Shirika la Wakala wa Meli Tanzania. Katika ajali hiyo zaidi ya watu 230 walipoteza maisha na wengine 40 walijeruhiwa. Mkurugenzi wa Usalama na Mazingira, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Stella Kombo, amesema Shirika la Bahari Duniani huwa linawakumbuka mashujaa mabaharia au wananchi walioshiriki kwenye tukio la kishujaa na kutoa tuzo ikiwa ni sehemu ya kutambua mchango wao katika sekta ya usafirishaji. Naye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri Bahari Zanzibar, Abdalla Hussein Kombo, amesema maana ya Siku ya Bahari na sababu za kuadhimisha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, World Maritime Day inasherehekewa ulimwenguni kote na mabaharia wote. Mabaharia wote, nikizungumza mabaharia ni mtu yeyote anayeshughulikia masuala ya bahari, ikiwa ni usafiri, ulinzi, watu wa bandari, meli, hao wote ni mabaharia kwa tafsiri yetu sisi. Sasa kwa nini tunasherehekea, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni rasmi? Hapo zamani Mheshimiwa, historia inasema kwa ubaharia ilikuwa ni kazi ngumu sana sana sana, na ilikuwa muda mrefu sana mabaharia wanapoteza katika wakiwa baharini wanasafiri. Sasa wanapofika juu huwa pia muda wao wa kufanya shughuli zao za juu pale ni mdogo sana. Kwa hivyo utaona baharia anatembea karibu mwaka mzima kwenye bahari. Sasa wale wenzetu au sisi wenyewe, kwa sababu IMO ni sisi member states sote ulimwengu mzima, tulikaa tukakubaliana kabisa kwamba kuwe na siku ya kuwakumbuka hawa wenzetu waliofanya kazi ngumu baharini, na ndio sababu tukakubaliana kabisa ulimwengu mzima kwa kupitia IMO kwamba tuwe na siku maalum ya kuwakumbuka mabaharia kwa kazi nzuri na ngumu wanaofanya kwa ajili ya kufanya kazi tofauti tofauti kama nilivyosema mwanzo.
Niseme kwamba nimeona maendeleo makubwa sana kwa kipindi cha Tanga, nafikiri miaka miwili vile mpaka hii leo, nimeona maendeleo makubwa sana katika sekta hii. Tanzania, serikali na viongozi wetu, marais wetu wapenzi, Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Tanzania, na Rais Dr. Ali Mohamed Shein, rais wa Zanzibar, katika nyakati tofauti tofauti wametilia mkazo sekta hii na wametoa kipaumbele kwa sekta hii. Kwa hiyo nimeona makubwa sana mimi kipindi hichi nikilinganisha na yale ambayo nimeona wakati ule Tanga. Kwa hiyo nakupeni pongezi nyote wenzangu ambao mmeongoza sekta hii katika ngazi zote kuanzia wizara mpaka vyuo mpaka taasisi mbalimbali za kijeshi na ulinzi, kwa kazi nzuri mnayofanya na matokeo makubwa makubwa yametokea kipindi hichi na mmeyakabili vizuri sana. Nakupeni hongera.
Kwa wale ambao wamepata certificate, sio kana kwamba wale wawili tu ndio wameonekana au ndio waliofanya matendo ya kishujaa. Matendo ya kishujaa yanafanywa kila siku miongoni mwetu tunakoishi. Kinachotakiwa tu ni kila mmoja wetu awajibike na ikibidi aende hatua moja mbele katika kutekeleza wajibu. Out of that tunapata wale wanao outperform. Labda tu nikwambie Mkurugenzi Katondo, kwenye hii tendo la pili la ushujaa bado halijakamilika, kwa maana ile meli MV Zuhura bado iko ufukweni, maana ilipigwa na mawimbi mpaka ikawa ikasukuma ufukweni. Kwa hiyo hatujakamilisha bado. Na labda mimi mwenyewe nilipata bahati ya kuonana na aliyookolewa kwenye MV Nyerere Cherehani akiwa kazini. Nilimshangaa sana mpaka Nikamuuliza kabisa, ndugu yangu, uliona umefika mbinguni au nini? Ulikata tamaa? Akaniambia hapana, sikukata tamaa, yupo na picha zake nazo.
Serikali kwa Tanzania nzima ndio wanaotengeneza feri zote za serikali, na hivi sasa tumeshatengeneza boti tatu, feri tatu za TPA, na juzi tumeteremsha moja, na nyingine ambazo zinatengenezwa kwenye yadi yetu Ilemela. Kuna boti ya MV Chato ambayo tayari imeshajengwa, na nyingine ni boti ya MV Nyerere tayari na yenyewe imeshajengwa, na mwisho kuna boti inaitwa MV Kayenze ambayo tayari imeshaprintiwa. Nafikiri kwenye mwezi wa 10 mwishoni itakuwa tayari majini.
DJ Babu, kaa kwenye mashine mzee wangu hapo.
Boti zote hizo ni boti za serikali, ziko chini ya TEMESA.
Hebu nekele biti jana ya hip hop ile.
Kwa hiyo kampuni serikali imetuamini, ni kampuni ambayo sasa hivi Eastern Central ina uwezo mkubwa na inatengeneza meli za kisasa.
Hiyo MV Nyerere hiyo imeshakamilika?
Karibuni.
Hiyo MV Nyerere imeshakamilika?
MV Nyerere haijakamilika.
DJ Babu, nekele biti jana ya hip hop ile.
Inategemewa MV Nyerere kukamilika mwakani kwenye mwezi kama wa pili au wa tatu.
Nekele biti ya mikasi ya Mabwea. Nekele biti ya mikasi.
Hapo itakuwa imekamilika. Zote mbili zitakuwa zimekamilika, MV Chato na MV Nyerere.
Ambapo ilitokea ajali ya kivuko cha MV Nyerere. Katika ajali ile ilisababisha kupotea kwa maisha na mali za wananchi wenzetu wa Tanzania. Kwa umoja wetu wananchi wote wa Tanzania, ninaweza kusema hususan vikosi vya uokoaji vikishirikisha raia pamoja na askari na vikosi vingine vyote tofauti tofauti, kwa umoja wao chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, viweza kushiriki katika kazi ya utafutaji na uokoaji. Wakati zoezi lile likiendelea, ilikuwa siku ya tatu. Katika zoezi hilo lilivyokuwa likiendelea, pamoja na lile kundi la waokoaji, kulikuwa na diver ambaye anajulikana kama scuba diver Koplo 2, namba yake ni 105, Bwana Mohamed Uzia Mohamed, ambaye aliweza kujitoa mhanga akaweza kupenya katika tundu dogo lililokuwa linaonekana baada ya kile kikosi cha uokoaji kuhisi kwamba pale kuna mtu ambaye bado yuko hai, na waliweza kufanya mawasiliano naye kulingana na taratibu za uokoaji, na yeye aliweza kupenya. Kutokana na ufinyu wa ile sehemu, ilibidi ariski, akatoa hata ile mtungi wa gesi, akaweza kupenya pale kwa msaada wa tochi aliyokuwa nayo na kuweza kumfikia chief technician wa meli ile wa kile kivuko cha MV Nyerere ambaye anajulikana kwa jina la Agostino Cherehani akiwa hai. Tulikuwa tunategemea miongoni mwetu leo huyu shujaa ambaye kamati imeweza kumtambua awepo, lakini ni kwa utambuzi huo yupo mafunzoni chuo cha polisi Moshi. Kwa hiyo leo tutatoa tuzo yake na atapokelewa kwa niaba na kamanda wa polisi wanamaji Mwanza.
Subscribe MCL Digital.